Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuelezea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo yoyote, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification wakati wowote mahali popote ulipo kwa kifaa unachokitumia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 29 mwezi ni wa 4 mwaka ni wa 2025. Bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu hili la Afrika. Lakini huko tutaanzia Kongo DRC, huko Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa baada ya jeshi la FARDC, jeshi la taifa, na kundi la wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi wanaendelea kukabiliana vikali na kundi la waasi wa M23 wakiwa pamoja na kundi la Twirwaneho, ambapo mapambano yanaendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti huku Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo ni vita ambayo imesababisha usalama mdogo, ambapo raia wengi wameweza kukimbia makwao, wengine hata kupoteza maisha. Leo hii habari zetu acha tuzianzie huko Uvira, ambapo usiku hii tukirekodi habari hizi saa 6 za usiku kulikuwa kunaripotiwa mapambano makali, ambapo raia wameelezea kuwa inawezekana ya kwamba kundi la M23 Twirwaneho wameingia hapa mjini Uvira. Na tukirekodi habari hizi risasi ilikuwa ikilia kwa wingi. Lakini kabla tuendelee na hii habari, tukuelezee mengi huko Uvira yanayoripotiwa na wengi kuthibitisha kwamba kundi hili la M23 laweza kuwa limewasili hapa mjini Uvira. Ni baada ya jeshi hili la kundi la M23 Twirwaneho AFC kuingia huko Kaziba, ambapo ni mapambano iliyoanzia wiki iliyopita huko Nyangezi. Kundi hili la M23 likaendelea kusonga mbele hadi kuingia Kaziba na kuweza kudhibiti mji huu wa Kaziba. Ikumbukwe ya kwamba hii ilikuwa ni mara ya pili wakidhibiti mji huu wa Kaziba. Kwa mara ya kwanza walipodhibiti huu mji wa Kabira, jeshi linaloongozwa na General Sematama Charles akiongoza vikosi vyake vilikuwa vinatoka huko Kamanyola, wameweza kupigana na kukamata mji huu wa Kaziba. Lakini hawakukaa katika mji huo, wameweza kuendelea wakielekea njia ya Rurambo huko katika tarafa la Fizi wa hadi Minembwe. Kwa sasa vikosi vyake vilipita Rurambo, vikosi vimoja kubaki huko na wakisonga mbele hadi Muramvya, hadi huko Mikenge, wengine huko Minembwe. Kwa sasa vikosi vyake General Sematama Charles viko huko Rugezi, hapo ndipo wamefungia wa mwisho, lakini wakiwa na malengo ya kuendelea kupigana hadi huko Milimba na Fizi. Mnamo juzi Tena wamejaribu kuingia Kaziba ambapo jeshi lililokuwa huko limeweza kuachilia mji wa Kaziba bila kupigana. Jeshi la M23 waliogopa kuingia katika mji wa Kaziba wakiogopa kwamba jeshi la FARDC Wazalendo ambao wamedeploy huko kwenye milima juu wanaweza kuwashambulia, lakini habari zimethibitisha ya kwamba wameweza kuingia mjini huko Kaziba, wengine kuelekea njia za Luvungi. Na habari ambazo zimetujia kwa sasa hivi zinasema ya kwamba raia ambao tumeongea nao huko Uvira wamethibitisha ya kwamba mapambano ama risasi inayolia ni jeshi la Burundi, ambapo wameweza kuhakikisha ya kwamba sio mapambano tena ama risasi kama zile zimbazo wanazozoea kuzisikiza kati ya wazalendo wakipiga risasi hivyo vyo ovyo ovyo, lakini kwa sasa wanathibitisha ya kwamba ni kundi la M23 Twirwaneho ambapo wameweza kuingia mjini huu Uvira. Ikumbukwe huko Uvira mnamo wiki iliyopita kumeweza kuripotiwa mapambano kati ya makundi ya wazalendo wenyewe kwa wenyewe na jeshi la taifa, ambapo ni mapambano yameweza kuripotiwa hapo mjini Uvira hata kwenye milima iliyokuwa juu na mji wa Uvira. Lakini kwa sasa raia wanathibitisha kwamba jeshi hilo ambalo linapigana kwa sasa sio jeshi la wazalendo bali ni kundi la Twirwaneho M23 ambao wameingia katika mji huu wa Goma, mji huu tafadhali wa Uvira, ambapo risasi ni mingi. Raia, hiyo ndiyo ushuhuda wanayoitoa, na hii habari tumezirekodi saa 6 usiku, lakini tutaendelea kufuatilia hizo habari, ukweli wa mambo. Katika habari zetu za asubuhi tutakuja kuelewa, tujue ni kipi kinachoendelea na tujue ni nani anayepigana hapa mjini Uvira. Tukirudi Goma, inatarajiwa ya kwamba leo hii tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2023 ndipo jeshi la SAMIDRC ama SADC wataweza kuondoka wakielekea nchini kwao. Habari zinahakikisha kwamba tangu jana ilikuwa ni kujiandaa kwa jeshi hili la SADC ambao walikuwa wakifunga mizigo hata silaha zao wakijipanga ili waweze kuelekea nchini mwao. Habari zinasema ya kwamba jeshi hili watatumia njia ya Goma Rwanda hadi Tanzania, na wamesema ya kwamba vifaa vyao ama silaha zao zitasafirishwa usiku ndio zisisababishe usalama mdogo kwa watu ambao wataona silaha wanazozitumia. Na inathibitishwa ya kwamba kundi hili la SAMIDRC la wanajeshi wengi watatumia mpaka wa Goma Gisenyi. Gisenyi huko ni Rwanda, ambapo inajulikana kama Grande Barrière, ambapo ndio watatumia wakielekea huko nchini kwao, lakini wakipitia nchini ya Rwanda. Habari zinasema ya kwamba jeshi ama gari ambazo zitakuja kuwalaki kutoka Tanzania kwa sasa ziko katika kilomita 3 na mpaka wa Rusumo ambao unaunganisha nchi ya Rwanda na Tanzania, lakini gari hizo ziko upande wa ardhi ya Tanzania ambao wanatarajia wanajeshi hao ambao wa SAMIDRC watakuja huko Tanzania ndio waelekee nchini kwao. Ikumbukwe ya kwamba katika jeshi hili la SAMIDRC kuna jeshi pia la Tanzania, jeshi la South Africa na jeshi la Malawi. Hawa wanajeshi imeripotiwa ya kwamba baada ya kushindwa vita na kupigwa na kundi la M23 ni kama walikuwa wafungwa hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mjini wa Goma, ambapo walikuwa wameambiwa lazima warudi huko kwao. Kundi hili la M23 lilikuwa limesema litawaachilia waweze kuelekea nchini kwao, lakini hawataenda na silaha yoyote. Lakini jeshi hili la SADC limeweza kukataa likisema ya kwamba hawataenda bila silaha zao. Kwa sasa imekwisha kukamilika Kuwa watasafiri leo hii tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2025 wakiwa na silaha zao na magari ambayo yatakuja kuwachukua wanajeshi hawa ambao ni zaidi ya wanajeshi 3,000 ni magari ambayo ya serikali ya Rwanda, kampuni inayojulikana kama International ndiyo itakuja kuchukua wanajeshi hawa. Kwa hivyo mabasi hizi za Rwanda wanaendelea kuziandaa ili zije zianze kuwasomba wanajeshi hawa zaidi ya 3,000 wakitoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo baada ya kupigwa na kushindwa kufanya kazi ilikuwa imewaleta humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kabla nitamatisha habari zetu ambazo tumekuandalia, nitakuambia kwamba haya mashambulizi yote na haya mapambano ambayo yameendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wiki hii, jana juzi, huko maeneo ya Sud Kivu na Nord Kivu, Masisi, ni mapambano ambayo yanaendelea baada ya watu wengi kuwa wameweza kusema kwamba kikao cha nchi ya Marekani, Rwanda na Kongo huenda kitakuwa suluhu ama kitakuwa njia moja ya kusimamisha vita inayoendelea katika makundi haya ya AFC pamoja na serikali ama na jeshi la taifa FARDC. Lakini kama ilivyotangazwa na mkuu wa chama hiki cha AFC M23 Twirwaneho Corneille Nangaa ameweza kutangaza kuwa haya ambayo yameongelelewa na serikali ya Marekani pamoja na serikali ya Rwanda na serikali ya DRC haya hayawahusu kama chama chao cha AFC. Ameendelea kusema ya kwamba wao wanaendelea hadi watakaoibandua serikali mbaya ama uongozi mbaya wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Yeye akisisitiza ya kwamba haya hayawahusu hata kidogo, yanahusu nchi hizo ambao ni mambo yao wanajadiliana ya vile watafanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Na hapa ndipo tutatamatishia habari ambazo tumekuandalia leo siku ya tarehe 29 mwezi huu wa tatu. Lakini kabla nikuage, nitakuambia kwamba usiende mbali, sisi hatujaenda mbali, tuko hapa kwa niaba yako ili tukuendelee kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Tuko hapa kwa niaba yako asubuhi, saa 6 mchana, jioni. Lengo ni moja, ni ili tuweze kukuelezea mengi yanayoendelea kuripotiwa huku. Kwa hivyo usiende mbali nasi, kaa karibu nasi ili tunapoleta taarifa yoyote uweze kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Kukaa nasi njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kujiandikisha tu kwenye chaneli hii. Na kujiandikisha njia ni ile ambayo mnajua nyinyi wote, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisikiza. Na hapa ndipo tumetamatishia yale ambayo tumekuandalia leo hii, tukikutakia kila laheri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya tunakutakia kila laheri, na tukiombea nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani tele na amani ya kudumu. Sina la ziada ila kukuambia kwa heri ya kuonana katika habari zingine ambazo tumekuandalia. Tutakuja tukikujuza mengi kuhusu shambulio hilo linaloripotiwa huko Uvira na maeneo mengine, tukikupeleka kwenye uwanja wa mapambano. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Kwa heri.